Kwa jina naitwa Jackson Winston Magomba, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, kijiji kinachoitwa Chinyika. Historia yangu mimi ilianzishwa toka pale alipozaliwa baba yangu, lakini mimi nimekulia mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Miaka wakati inazidi kwenda na kupata hivi nilivyo mpaka sasa, nilizaliwa katika familia ya mpira. 1998 nilibahatika kwenda kucheza mpira katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Nilifikia katika familia ya mzee Juma Hamisi Swedi. Katika familia hiyo ilikuwa na watoto wengi sana, wengi sana, ambao mpaka sasa wengine wapo, wengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawapo katika dunia hii. Nikapita hapo 1998, 99, 2000 nikaenda kucheza mpira Mbeya, Kyela United. Lakini wakati natoka pale kuna binti mmoja nilimuona katika ile familia. Wakati huo, wakati namuona binti huyo, katika kuuliza alikuwa ni mke wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Akiba Juma Swedi. Basi kwa kuwa kipindi hiyo alikuwa mke wa mtu na mimi niko katika harakati za kutafuta maisha, sikujishughulisha naye wakati nilikuwa nampenda. Kwa bahati mbaya alikuwa ni mke wa mtu, lakini nilipomuona nilimpenda, sikuweza kuongea naye wala kuonyesha upendo wangu kwake kwa sababu alikuwa ni mke wa mtu. Maisha yakaendelea. Nikapita sehemu nyingi, nikaenda Kyela Mbeya huko kucheza Kyela United, nikacheza 44KJ pale, nikakutana na watu wengine wengi tu. 2002 nikarudi mkoani Dodoma, nikacheza Dundee pale, nikacheza Texas na timu nyingine nyingi sana. 2002 mwishoni babangu akafariki, ikanilazimisha mimi kurudi Morogoro. Niliporudi na Morogoro, familia yangu iliniomba sana nikae pale Morogoro, kwa sababu huko awali nilicheza na Ramadhani Shija Kichuya ambaye ni baba wa mchezaji wa sasa hivi Shiza Kichuya. Nilicheza na babake Hassan Kesi ambayo ni Ramadhani Kesi, nimecheza naye kipindi hiko, na wachezaji wengi tu waliotangulia, wakina Mboma, wakina Mjarubi, wakina Sande na wengine wengi tu nimewapoteza. Lakini kutokana na changamoto za mkoa wa Morogoro na mimi nitoka kwa muda mrefu, ni sikuweza hapo kuishi, nikarudi tena Dodoma kuendeleza na maisha yangu. Sio tena yale ya mpira, bali na shughuli binafsi ambazo nilizokuwa nazifanya. Nikapitia changamoto nyingi sana. 2012 ikanilazimisha tena kurudi Kyela, ambako kule nilifanya shughuli zangu kama kawaida. Kule nilicheza na kina Jafari Mwaimu, wakina Biso Mwambogonya, wakina Wile Kaswela. Nikarudi katika kutafuta maisha katika misingi mingine sana. Nikamfanya biashara wa kuuza samaki katika soko la samaki la Kyela. Pale nikutana na watu wengi sana, wakina Sadamu, wakina Kalale na watu wengine nimewasahau kwa majina. Basi 2018, 16, 15 nikalazimika kutoka tena Kyela, nikaenda Dodoma kutafuta maisha kama mfanyabiashara. Pale Dodoma nikakaa mpaka 2019, 2020, 21, 22 babangu akafariki, nikarudi tena Morogoro. Katika harakati hizo za kutafuta maisha nako Morogoro nikakaa kutokana na hali ngumu ya kimaisha, nikaona Morogoro hainifai tena. Nikaamua tena kurudi. Tena kwa wakati huo tena nikawa sina uwezo wa kufanya lingine zaidi ya kufanya biashara. Nikarudi tena safari yangu Dodoma. Dodoma nikakaa kwa miaka kadhaa mpaka 2008, mpaka 2012 nikarudi tena Kyela. 2012 nikarudi tena kufanya biashara ya samaki pale. Nikakutana na jamaa zangu wao wa awali na jamaa wengine. Na kule Kyela sana kulinivutia kwenda kwa sababu kuna mjomba wangu mzaliwa na mama yangu, mapacha hao wawili. Nikafanya hizo biashara sana na nikaishi, matokeo yake nikahamia Mbarali.
Igurusi kama mkulima. Nimelima sana. 2000 na kitu huku, 2016, 18, mamangu aliugua sana mkoani Morogoro. Basi nikarudi kulazimika kuwa kuna muuguza mamangu huku nikirejea tena Igurusi. Sasa huko 2008 huko kuna mwanamke huyo ambaye nilimkuta huko kwao nikampenda, anaitwa Akiba Juma. Huyu mwanamke nikafanya mawasiliano na hatimaye nikakutana naye. Kwa vile nilikuwa na dhamiria ya kumpenda, nikaona maisha ya Morogoro baada ya kumtafuta na yeye akiwa kijijini, nikaona hapana, kwani tusianzishe maisha kama familia? Wakati huo sijui nyuma ya panzia kuna nini. Kweli yule mwanamke wakati tunakutana kwa mara ya mwisho sana, nikamtumia pesa 200,000 ili arudi Morogoro kutafuta mazingira, mimi nikiwa zangu Mbeya. Kweli mwanamke yule akaja Morogoro kutafuta maeneo ya kukaa kutokana na ile pesa niliyomtumia. Baada ya kuja pale yule mwanamke nikamkuta na mtoto mmoja. Lakini kwa sababu nilikuwa nampenda sikuona mtoto mmoja kama ni kitu sana. Tukaendelea kuishi pale, nikakutana na mdogo wake ambaye alilazimika kumwacha huko Kilosa. Mimi ndio nilimtoa Kilosa kwa nauli yangu kuja hapa. Sasa hivi huyo mdogo wake ni marehemu, lakini alikuwa ni mke wa mtu. Tukaja basi katika kukaa na muingiliano wa familia tukaishi kama ndugu, na ndugu zake wengine hatimaye wakawa wananifahamu, tukawa tunasaidiana na hali na mali. Katika nyakati hizo za kuishi, mdogo wake kila siku alikuwa anakuja nyumbani akilalamika kwamba mume wake hamtunzi, mume wake hampi mahitaji, afanye nini. Siku moja tukiwa yeye na mimi na Mwenyezi Mungu katikati yetu, akanieleza, nikamwambia basi kama hata mimi nitakuwa sio mume bora kwa huyo dada yako kutokana na changamoto unazipata, hata mimi itanifaa unichukie sana kama unamchukia. Kwa sababu alifikia kusema kwamba mimi nikitaka kuishi na kuponya maisha yangu ni kuachana na huyu mume wake. Mume wake huyu namfahamu kwa jina na muhifadhi tu, ila kama itapenda kutaja jina mtu akinitafuta tamtajia na jina lake kwa sababu yupo. Ndani ya miezi mitatu nilikuwa naishi hapo, alikuwa anakuja nyumbani akinieleza shida zake, nami nikiwa namsaidia za asubuhi, za mchana. Lakini jioni akawa anarudi nyumbani kwake huku nikiwa na mahitaji ambayo nimempa mimi. Basi baada ya kama miezi 6-7 mimi nikarudi nikamwachia yule mwanamke pale akiwa sehemu salama, ikiwepo chumba, yani maeneo ya kukaa, vifaa vyote vya ndani na kila kitu, hatimaye na gharama za mtoto wake huyo wa kwanza ambaye amezaa na mtu mmoja ambaye yuko Arusha. Mtu huyo ana uwezo mkubwa kupita mimi. Mimi si kitu kwake, ila kutokana na ufinyu na uelewa wa maisha yake jinsi yalivyo na ubinafsi, ameshindwa kumwendo huyu mwanadada. Na ukitulinganisha mimi na huyu mwanadada, mimi haifai kabisa kufikia hatua ya mimi kuwa mke wangu. Nafasi hii niliipata kutokana na udhaifu wa huyo mwanaume. Nikarudi, katengeneza mazingira, nikarudi tena kuiangalia kama familia yangu na hatimaye kuanzisha. Kwa bahati mbaya wakati narudi tayari mwanamke alikuwa na mimba, yani mimba kama ya miezi 3 hivi 4. Basi baada ya kufika pale kukawa kuna changamoto ya sehemu ya kufanya biashara. Basi wakanishawishi nikapata eneo ambalo huyo mtu ambaye ni mume wake na huyo shemeji yangu ambaye amefariki alilitafuta. Lakini yeye alishindwa kuliendeleza, lakini mimi na huyo shemeji yangu ambaye huyo ni mke wa huyo jamaa, kwa maana ya huyo mdogo wake na huyo na mke wangu, tukakubaliana kwamba mimi nijenge, wao watanirudishia gharama. Kweli nikajenga, lakini mwisho kwenye gharama wakashindwa kuzirudisha, na ndio wakaweka changamoto kubwa. Nadhani hii changamoto ndio ilinipelekea kulia, kusikitika, kufika hapa nilipo, kuwa mtu wa kuombaomba, kuwa mtu wa kujitafuta nilipo, wakati hali ya maisha yangu haikuwa hivi. Walikuwa wakipeleka historia nyingi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki. Lakini cha ajabu kwamba au ndugu, jamaa au marafiki wakifika kwa yule ndugu yako, ndugu yao wao, hawashangai kuona pale alivyo. Hawaangalii. Kama unakuta ndugu yako ana mchele kilo 10, kwa nini usishangae kwamba mchele kilo 10 ndugu yako kapata wapi? Kama ana chumba chake, kwa nini ushangae unalala na kuondoka wakati hutaki kujua na ukitaka kuangalia haya maisha yanaendaje? Vitu hivyo vyote vilikuwa gharama yangu. Nilikuwa na uwezo wa kuleta mchele kilo 200, kilo 150, mkaa na kila kitu. Maisha yakawa yanaendelea.
Huo ugomvi ulipotokea, jaribio la kwanza ilikuwa kunidhulumu hilo eneo ambalo la kufanyia biashara, ambao hilo eneo liko kwa mtu mmoja anaitwa Mduya, yupo Kasanga, Mduya Ismail Smart. Huyo Mduya Ismail Smart ndio mwenye eneo hilo, lakini muombaji wa kwanza alikuwa huyo mwanaume ambaye mimi kama mwanaume mwenzangu ukinitafuta nitakutajia jina lake. Naye ni mkazi wa Kilosa, kijiji cha Mamoyo, wilaya ya Kilosa. Lakini kutokana na pilika na ushawishi walioushawishi kwa baba wa mke wangu na hatimaye kunipa simu niongee naye, mzee aliongea maneno makali sana. Sikumjibu, nikamwacha akawa ameongea akamaliza. Nilitambua tu ni ushawishi, kwa sababu alikuja na mtoto wake ambaye mke wangu mimi ni mdogo wake wa kuzaliwa naye kabisa. Basi nikaona da, hizi changamoto zinaanzia wapi? Wakati mimi natengeneza maisha na kuangalia ni namna gani ya kuishi katika maisha haya, watu wanaharibu maisha. Hatimaye hilo vuguvugu likapita, eneo likawa mali yangu. Kutokana na nguvu hizo, mwanamke wangu ikaonekana hawezi kujifungua kutokana na kuwa na pressure. Ikaonekana hawezi tena, na lile eneo la kufanya biashara likawa na changamoto. Kwa kuwa nilikuwa nampenda na sisi wanaume ni dhaifu kwa wanawake, nikasema hapana, nisije nikaonekana mimi kuwa sio baba mwema. Umri wangu mimi ni mkubwa sana, sasa hivi ni miaka 54, mwanamama miaka 40. Nikaona hapana, 40 na kitu hii kwa hii miaka 54 kwa maisha yetu tulionayo, huwa wanasema wanaume watu wajali wanawake. Nikalazimika kuacha shughuli zangu zote, nikalazimika kuacha kila nilichokuwa ninakifanya. Fani yangu mimi ilikuwa ni shughuli nyingine za kilimo, uvuvi wa samaki, biashara na kila kitu. Nikarudi mpaka nikaangukia kuwa babalishe. Nimefanya shughuli hizi kwa muda mrefu sana, kuokoa maisha, kuokoa familia hii iliyokuwepo. Nikiangalia mke ana mjamzito, ana mtoto mmoja, sipati kampani, sipati nini. Huyu ndugu aliyetangulia mbele za haki na ndugu mwingine, wakikutana na ndugu wanashindwa kuyaeleza ya ukweli, wanayaeleza yale ambao wao wanayajua. Wakikaa katika vikao vyao huko wanaongea sana. Lakini sikumbuki au sifikiri au sijui ni kwa nini, kwa maana kweli nilifika miaka ya 95 kama mchezaji kwao, nikaondoka hapo. Sasa iweje tu inatokea chuki hizi? Basi nikaona hapana, kwa kuwa huyu mama ameshakuwa hivi, ngoja nipambane naye. Nikapambana, sikumuona ndugu, sikumuona jamaa, sikumuona rafiki. Hatimaye mama alipofikia wakati akafanyiwa operesheni wiki 2 kabla ya wakati wake. Kweli tarehe 1 mwezi wa 6 2022 tukabahatika kupata mtoto wa kike. Mtoto huyo wa kike anaitwa Neema. Tafsiri la jina Neema sikulitoa mimi. Tafsiri ya jina la Neema lilitokana na dada yake aliyetangulia. Kutokana na misukosuko hiyo na hiyo nyakati za kupitia, huyo dada yake alilazimika kurudi kwa huyo mama yake mdogo ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki. Lakini kiuhalisia kabisa ukinitafuta ninakueleza kwa nini alirudi hapo. Kwa sababu huyo mwanaume ambaye ni babake mdogo anajua uhalisia wa huyo mtoto. Kutokana na maneno ya pale, yule mtoto sasa hivi anasoma darasa la 3 shule ya msingi Mafiga. Anaitwa Faria. Majina yake siwezi kuyamalizia, ukinitafuta ninakumalizia, nikiwa nina sababu na maana nzuri sana ya kufanya hivyo. Basi kutokana na maneno aliyokuwa anayapata yule mtoto na changamoto nilizokuwa nazipata kule hospitali, kwa sababu gharama za upasuaji, operation yake, gharama zote ilifika kama 400,000 hivi na point. Kwa kuwa wao waliniona mimi ni dhaifu, wakaniona sina chochote, walijua siwezi kufanya hivyo vitu. Lakini matokeo yake nilimtoa mke wangu na mtoto. Tulipofika nyumbani tukamkuta huyu mtoto ambaye wakati huo alikuwa hajafikisha miaka 3. Sasa hivi ina maana ana miaka 3 na miezi. Yule mtoto akashangilia, akaruka, akasema mama umerudi, hakika Mungu ni mwema. Basi mtoto huyu tumuite Neema, kwa maana neema hii ya kuja hapa ni neema yake Mwenyezi Mungu. Na mimi sikuona hasara, sikuona ajabu. Mtoto mdogo kama huyu wa miaka 3 anasema neno Neema, nikalibariki lile Neema liwe jina lake la yule mtoto. Nikiongea hivi naumia sana, kwa kuwa leo hii ni takribani Mwanangu akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 9. Sasa hivi na siku 10 sijamjua mwanangu alipo na popote alipokwendea. Basi maisha yakaendelea, nikamuuguza mke wangu, nikiwa nafua, nikiwa napika, nafanya mambo yote kaza, ndugu jamaa wakiwepo, lakini sikupata msaada. Hao ndugu ambao mdogo wake na mdogo wake wengine walikuwa wanapita hadi karibu nilipokuwa nakaa mimi, wakaniita dume bwege, nimerogwa. Lakini kwa vile mimi ni mtu mzima, nikaona acha haya yapite, hebu niwasapoti wanaume wenzangu, kwa sababu wanaume huwaga tunatupiwa sana matatizo yao, kwamba tunawatoroka watoto wa kike, tunawakimbia watoto wa kike wanateseka, lakini nyuma ya panzia watu huwaga hawajui kuna nini kilichosababisha mwanaume aondoke na mwanamke akabakia peke yake. Nikayavumilia yote. Dokta akanipa ushauri, kwa kuwa mke wako hii ni operation yake ya 3, jaribu kumtunza ili upate mafanikio yake. Akanipa miezi 6. Mimi nikaongeza miezi 2. Mke wangu nilimhudumia kutoka mimba ya miezi 3 mpaka miezi ya kufanyia operation na mpaka miezi 8 ya upasuaji, mke wangu akarudi katika afya yake njema. Lakini huku nyuma kukawa kuna mambo madogo madogo yanatokea. Mambo mengi, huyo shemeji yangu akiwa anaumwa, mimi ndio nagaramika kumrudisha mke wangu hospitalini na kumpeleka. Lakini wanasema, kwa nini wewe unaendekeza biashara, unategeza majukumu, unaendekeza nini? Hawajui. Kwa kuwa huyo akihudumiwa ana mtoto wake wa kike, ana mtoto huyo mwingine mdogo. Gharama za uendeshaji za haya maisha inapatikana ni wapi? Mimi ikanilazimu kuwa baba ntilie, ambao sio fani yangu katika maisha, ambao sijawahi kufanya. Niliifanya kwa mapenzi, nilifanya kwa sababu watoto wa kike huwa wanahitaji msaada. Niliyavumilia, yakaenda mengi na mengi. Katika maisha haya ya mpito, mke wangu au huyo dada nilikuwa naishi naye, kwa sababu sijamtolea mahari, sijamtolea barua, sijamuoa, alikuwa akirudi kwao anapata maneno mengi sana kwamba mimi sio mwanaume ninayemfaa, kwamba kwa nini amekonda, kwa nini yupo wakati huo wanashindwa kutambua ametoka kwenye kujifungua. Ulikuja ukamwangalia, ulikuja ukampa msaada, ulikuja ukatambua. Kwa kuwa mimi naelewa kabisa katika akili za mtu aliyekuwa timamu, sio Morogoro tu, hata Kigoma ukisikia dada yako anaishi, basi usitake kuwa mpumbavu wa akili. Inatakiwa ujue Kigoma anaishije. Kama Kigoma anakula, anakusaidia, anakuja kwenye matukio, jua kabisa sio uwezo wa dada yako. Na kama kuna uwezo wa dada yako basi usapoti. Changamoto hizi zikawa ni kubwa sana katika kwao, katika familia. Natukanwa, naitwa mgogo, naitwa mbwa, na ni kweli kiasilia mimi ni mgogo. Nimezaliwa katika wilaya ya Mpwapwa, kijiji kinachoitwa Chinyika katika mkoa wa Dodoma. Sisi ndio kina Magomba huko Chinyika. Mimi mwenyewe natumia jina hilo la Magomba. Pale Dodoma zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mimi nilikuwa naitwa Tajiri wa Kigogo. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mika, mzee wa mboga mboga. Sikuona kama wananiumiza, sikuona kama naumia. Hatimaye huyo jamaa ambaye alikuwa mume wa huyo ambaye shemeji yangu ambaye amefariki, alituchonganisha na mwanaume ambaye alizaa na huyu mwanamke. Huyo mtu ni mkubwa, nitafute nitakwambia. Huyo mtu ni mkubwa, ni mkubwa, ni meneja TANESCO, anakaa Arusha na maisha yake mazuri, anamiliki karibuni hata milioni 200, tofauti na mimi. Kwa sababu yeye ya upumbavu wake ya kujua nani mwanamke kampoteza katika wakati gani, eti alinitafuta mimi anitishe. Akaniwekea vikwazo vingi, nina kesi, nina nini. Nikamwona katika mtu mwenye akili zake timamu haiwezekani. We mwanamke umezaa naye, mwanamke hujui wapi ulipomuacha, mwanamke hujui anakuwaje, mwanamke gani anaenda shule, ana mtoto anampeleka shule anarudi. Katika maisha ya Kitanzania, katika 2400 kwa hesabu wanazotutajia, we unatuma shilingi 20,000 kwa mwezi, alafu we muajiriwa, bosi mkubwa wa TANESCO, una uhakika kwamba unalea we familia au watu wanakusaidia?
Kweli baada ya mtu kutuchonganisha ndugu yake, ukinitafuta nitakueleza. Nipigie simu kwenye namba 0678 98 20 93. Niliamua kufanya jitihada za makusudi sana kukutana naye huyo bwana ana kwa ana. Kwa bahati mbaya huyo bwana mimi anijui. 98 wakati napita huko mimi nilimjua wakati analilia suti ya harusi afunge na mke wake. Nilimwambia okay, mimi mgogo inatosha. Mimi masikini inatosha. Jiulize mwanao anakaa wapi ukiwa wewe ni meneja bosi mkubwa wa TANESCO Arusha huko. Wewe ni familia kubwa yenye watu wenye uwezo. Mimi mgogo lakini mwanao anakaa kwangu. Mimi masikini mwanao anakaa kwangu. Kwa kuwa upumbavu wako huo, nitafute nyumbani kwangu mimi nitakueleza. Kwa hiyo kuna baadhi ya matajiri wana roho za kimaskini, ambao roho zao za kimaskini zinasababisha sisi watu maskini tumiliki wanawake zao. Na ndio mwisho wake huwa tunajidai, na mwisho tunapata kesi nyingi, tunateswa kwa sababu ya wao na pesa zao. Ukinitafuta nitakueleza mengi juu ya haya. Basi maisha yanaendelea, nikaendelea kupigania familia. Katika hayo maisha ya familia kuna changamoto za hapa na pale, kuna kupanda uchumi, kuna kushuka uchumi, lakini mke wangu hajawahi kulala na njaa. Kuna baadhi ya wajomba zake, kuna baadhi ya ndugu zake wa karibu, kuna baadhi ya jamaa walikuwa wanafika hadi nyumbani. Hatimaye baada ya jambo hili kuwa kubwa sana, walitumwa baadhi ya wajumbe kuja kulisuluhisha. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawa wajumbe walifika, tulizungumza. Wajumbe hawa asilimia kubwa sana walikuwa wanatoka kimamani kwa huyu mwanamke, kwa maana ya wajomba zake. Tukaliongea, tukalimaliza, tukapeana mikono. Lakini kumbe mikono haikuwa ya kheri. Mikono ile ilikuwa inakandamiza. Kwa kuwa kulikuwa kuna dhamira madhubuti ya kuonekana mimi sio mwanaume, ni hiyo mtunzaji ya yule mwanadada, basi ikaonekana mambo mengi yanaelemea kule. Kufika tarehe 24 ya mwezi wa pili, mke wangu alirejea kutoka kwao ambao kulikuwa kuna kikao cha dharura. Aliporudi mke wangu, nadiriki kusema hivyo pamoja kuwa sijamuoa, lakini shaka naye miaka karibuni miwili. Akaniambia sawa, mume wangu nakupenda sana. Mume wangu nakupenda, nakupenda sana, huku akiwa analia. Nikamwambia kwa nini unalia? Anasema huwa napata tabu kubwa sana nikienda kwetu. Nina wajomba, nina kaka. Na kaka yangu mmoja huyu, na mjomba wangu mmoja, na nina dada yangu. Hawa watu siwaelewi. Kila nikifika hadithi za kwako nafikiria. Kwa nini wewe utakosa amani mara utakapotokea tatizo kubwa? Kama zikitokea shughuli za hapa familia nyumbani tu, sisi tumezaliwa katika mama watatu kwenye hii familia yetu. Hiyo familia ukinitafuta nitakueleza kwa majina yake. Ni watu wa maarufu sana pale Mamoyo. Ukifika Mamoyo shule ya msingi, kwenye kile kibao cha shule ya msingi Mamoyo, kwenye yale makaburi, kipande kile ndio cha kwao. Ni watu maarufu sana. Majina nimeyahifadhi, ukinitafuta nitakwambia kupitia namba hiyo. Kwa hiyo kutokana na hili naumia, nafikiria kesho litakapotokea la kutokea. Leo hii nimetoka huko nimeambiwa mimi sio mmoja katika familia. Leo hii nimetoka huko nikitumiwa maneno mengi. Leo mimi nina mtoto. Leo mimi hapa nilikofikia miaka miwili. Nikamwambia basi sijui inakuwaje. Akaniambia bwana basi tuishi katika mazingira ya kila mtu peke yake. Nikamwambia hapana, ungenifanyia maandalizi ingetokea, nieleze ukweli. Akaniambia bwana, kutokana na changamoto hizi nilizo, kaka yangu na mjomba wangu wanaongea mambo makubwa sana, lakini kutokana na hili mwisho wa siku nimeambiwa mimi nitatengwa, nitaonekana mimi sio katika ile familia, nitaonekana mimi sio kitu chochote. Sasa nafikiri mimi uwezo wangu wa fikiri ni mdogo. Hapa nilipofikiri panaona panatosha. Je, kama mimi nitatengwa, wewe utakuwa nani kwangu mimi? Na kama wewe unadharaulika, mimi nitakuwa na faraja gani? Niko katika wakati mgumu sana wa mawazo.
Kaambia sasa changamoto za kimaisha hapa mi katikati nikaumwa, hilo eneo la biashara likaleta tatizo, hatimaye huyo ndugu Ismaili Sumati Mduya amekiuka yale mapatano, hatimaye amenidhulumu, na amenidhulumu kwa kubali mimi mwenyewe. Nimeona changamoto alizokuwa ananipa ni kubwa. Makubaliano yetu ya awali yalikuwa vipi? Tukafika katika baraza la kata, nilivyomuona malengo yake hayakuwa na afya kwangu, nilimwandikia kabisa taarifa ya kumwambia nimemsamehe, kwa sababu niliona atanisumbua. Makubaliano yetu yalikuwa hayapo hayo. Awali alikubali kwa kuwa atanilipa akiwa na mtu mmoja pembeni. Huyo mtu ni jirani yake. Mtu mmoja anaitwa Richi, huyu Richi sitomsahau katika maisha yangu. Amenipambania sana, amenipigania. Na hata huyu bwana alipoenda kuomba ushauri alimwambia, mwenzako hana kitu, mwenzako maisha yake naye magumu, kama umekubali kukataa hela zake na kuzikubali hizi mpe. Lakini huyu hakufanya hivyo, anipe. Matokeo yake nikaona ananisumbua kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, lakini huku nikiwa roho yangu inaniuma, nilikubali kumwandikia maandishi ya kumsamehe, kukwepa gharama za uendeshaji wa maisha. Nikaona Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe uliniumba katika dunia hii na ukanipa hivi vitu, ipo siku utanipa. Amina. Nikayakubali, nikaendelea na changamoto za maisha yangu, nikakubali kila iliyokuwepo kwa ajili ya kupambana na kila lililonikuta. Nikamshukuru Mungu. Wakati naendelea na hili, ndipo mwanamke wangu tena huyu akaniletea kizaza alipotoka huko kwao. Kwa kuwa tulikuwa tuna mipango mingi sana, tulikuwa tuna ndugu na jamaa wa kutusaidia, kulikuwa kuna dada ananipenda pale na mpaka sasa yupo yule dada wa jamaa mmoja. Dada mmoja yule anafanya biashara pale Kasanga, kwa sababu yeye ni Mgogo akaamua kunifadhili na mimi ni Mgogo, akaniona kama kaka yake, akampa yule nafasi ya kufanya zile biashara anazozipenda. Lakini kwa kuwa kulikuwa kuna mpango kazi, hilo alikutimia. Tukaendelea, yule dada tulikuwa tuna mpango, mimi nikawa napambana kukopa hela sehemu, yeye akakopa hela kwa ndugu zake. Siku hiyo alipokuwa ametoka kwao na kwenda kwa huyo ndugu yake, ndio kizaazaa sasa zilipozaa. Zile hela alizikwenda alizipata kwa huyo mdogo wake, na alipokuja alikwenda lengo arudi, lakini hakurudi siku hiyo, akalala. Changamoto nilianza kuziona usiku saa 3 kwenda saa 4 hapa katikati, nikapigiwa simu na yule mdogo wake kwamba huyu bwana dada hawezi kurudi huko. Jina nimehifadhi, ukinitafuta nitakwambia. Hawezi kurudi huko kwa sababu zile taarifa nilizokuwa nimempa na ule mpango nimechelewa kuupata, atarudi kesho. Sasa nikaanza kupata mawazo. Nani anapaswa kuniambia taarifa hizi? Huyu aliyetoka hapa au yule aliyekuwa kule? Kwa sababu huyu aliyetoka hapa ndo anahusiana na mimi. Nikapiga moyo konde, nikalala. Asubuhi nikategemea kutokana na changamoto tulizonazo atarudi, haikuwezekana. Mchana hakurudi, hatimaye akarudi kama kwenye saa 3 hivi usiku kwenda saa 4. Kwa kuwa nilikuwa nimekasirika na mimi sikio kuna sehemu nilikuwa nimepata kibarua fulani na jamaa yangu mmoja, nikaona nisiongee naye, nikamwacha pale nyumbani. Asubuhi mimi nikarudi, nikaanza kupitia kumuuliza yale ambayo tulikubaliana. Basi akaniambia kweli makubaliano yako vizuri, pesa ile kule nimeipata, lakini mimi mpaka sasa hivi siwezi kuwa na lolote na wewe katika maisha. Mimi natafuta changamoto zangu nyingine. Niliumia. Nilimuuliza karibuni mara 50 na zaidi, umefikiri vizuri? Kwa fua changamoto yetu ilikuwa kupata eneo la biashara kutoka pale ambapo yule jamaa ametufanyia roho mbaya. Tukapata eneo lingine kupiganiwa na huyo dada yangu wa Kigogo ambaye na shemeji wangu walipigania sana. Nikamwambia leo unaondoka, unataka ufanye biashara ukiwa una mtoto wako ana miaka 3. Mwanangu ana mwaka 1 na miezi 8 kwenda miezi 9. Umeelewa? Tutaishi vipi? Hebu kwanza jifikirie. Akasema hapana, pressure, changamoto. Sasa nikaanza kujifikiria katika maisha haya kweli kuna kaka anayeweza kuona kwamba dada yake ana mwanaume alafu yeye akaona ni changamoto za mwanaume yake. Nikaona da, katika dunia hii kweli kuna mjomba anaweza akaona kweli eti mjomba wake ana sehemu ambaye ana watoto wawili, hajawahi kujua hata nepi, hajawahi kujua hata unga, hajawahi kujua hata watoto wamepatikana vipi. Leo akaona eti changamoto za huyu dada yake ni kubwa na kumpa hizi pressure. Nikaona hapana, labda hii familia kuna nini jambo lake.
Lakini nilipoendelea kumuuliza mradi akasema haya ndio mafikio yangu, aidha nipoteze maisha au nijue nini la kufanya. Nikapiga magoti, nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sisi ulituumba katika janga hili, niepushe tu na jambo moja, huyu dada asinywe sumu. Niepushe na jambo moja tu, huyu dada asifikie hatua mbaya, ila umlinde, umlinde na umpiganie.